Uchawi upo duniani, kila mtu anajua kama uchawi upo, kwa sababu wale ndugu zetu walianza kuonyesha mambo imani za kishirikina toka mwanzo. Kwa sababu mpira ulikuwa half time, Simba wameanza kuingia ndani kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Wao jamaa wale wamebaki wametanda kwenye goli lao lile, wamepiga wamefanya naomba Mungu pale. Kipa akawa nyuma yao. Baada ya kipa kuwa nyuma yao, akapeleka mkono chini, kuna kitu akakitoa, akakiweka mdomoni.
Mdomoni.
Haya, akaondoka nacho ndani. Alivyorudi kumbe hizo alikuwa amemsoma. Alivyorudi tena amekuja kwenye goli lingine tena. Wamechuchumaa tena naomba Mungu, akakichomeka tena chini. Ndio mashabiki walivyoruka akaenda kutoa wa kwanza, waliruka mashabiki wawili. Wa kwanza aliruka akaenda kutoa chakati kile, akaja akachukua taulo na maji akatoka karuka nayo. Wa pili akamwambia kuna kitu umekiacha kule. Ikabidi akaenda tena akakitoa kwenye mwamba tena, ndio kipa kugeuka hivi akakutana naye akafanya kama anampiga teke hivi. Kitu. Baada ya dakika kidogo tu ndio amefungwa ile goli.
Mtazamaji wa Father Media, leo hii tuko Masika kuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans dhidi ya mchezo wa leo wa dhidi ya Young Africans na Azam, lakini vile vile tunaweza kuzungumza na watani wa jadi wa Young Africans, yani tunazungumzia Simba. Habari yako baba?
Salama, habari za leo?
Salama kabisa. Bila shaka ni mtani wa Young Africans.
Ndio. Mimi shabiki wa Simba.
Wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki au ndo wanasemaga shabiki maandazi?
Kindakindaki lialia.
Kindakindaki lialia. Unamaanisha nini ukisema kindakindaki lialia?
Yaani naitetea Simba popote nitapokuwepo. Yeah.
Bwana, leo tunaona Young Africans wanaenda kukutana na Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe kama mtani ama shabiki wa Simba, unauzungumzia vipi mchezo wa leo kati ya Young Africans na Azam FC?
Mchezo leo utakuwa mgumu kwa kweli, kwa sababu Yanga wamejiandaa, Azam nao wamejiandaa. Sasa kutokana na maandalizi waliyofanya, inatakiwa mpira unapofika dakika 90 mpira uchezwe, uonekane mpira. Asifanye Gamondi, asifanye kama juzi juzi alipanga mabeki karibuni watano. Alikuwa anaogopa kuna mashushushu wa Mamelodi walikuwa wameshafika. Kwa hiyo anatakiwa apange kikosi chake kama anavyopanga, kama mashushushu wao, kwa sababu CD za nyuma zipo, watazichukua na wataziangalia. Kwa hiyo apange kikosi chake kama anavyovipangaga kila siku. Mechi ichezwe tuone ladha ya mechi leo.
Wewe kama mtani, na unajua kama Young Africans ni mtani wako, unamuona wapi leo?
Yanga wana timu nzuri, Azam nao wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, Yanga wana wachezaji wazuri na Azam nao wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea jioni ya leo.
Kwa unaipa asilimia ngapi Yanga?
Yanga tuseme na hapa asilimia, mimi nagawanya 50-50.
Unaipa 50-50. Na vipi kuhusiana na mechi yenu inayokaribia kufanyika dhidi ya Al Ahly? Unajua kama Al Ahly ni timu nzito kidogo na Simba ni timu nzito kidogo, lakini Al Ahly inawazidi uwezo. Wewe kwako kama shabiki wa Simba imekaaje hiyo?
Hii michezo, mechi za kimataifa zina mbinu zake. Sisi tunajiandaa vizuri kwa kabili ya Al Ahly na wenyewe wanatujua hivyo saizi kwao huko wanatetemeka. Wanajua wao wanakuja kukutana na timu ya aina gani. Kwa sababu sisi tunao wachezaji wazoefu na wakija hapa tutapambana nao kweli na tunaweza tukawafunga hapa hapa.
Mnaweza mkawafunga, lakini mkienda kwao,
Kwao sisi tunaenda kutafuta suluhu na ikiwezekana tunaweza tukawafunga nao tena kwao kule kule.
kwa matumaini yako mnaweza mkafunga ngapi?
Goli siwezi kuzitaja ila kikubwa inatakiwa sisi tuwatoe wale, na mwaka huu tunawatoa, tunaonyesha maajabu, tunawatoa.
Mwaka huu mnawatoa
Mechi bado zipo, bingwa hajajulikana, ndio maana hata juzi Gamondi kasema bingwa bado hajajulikana, wachezaji wangu wanatakiwa wakaze kwa sababu mtu wote anaweza kuchukua kombe, ubingwa bado. Uchawi upo duniani, kila mtu anajua kama uchawi upo kwa sababu wale ndugu zetu walianza kuonyesha mambo imani za kishirikina toka mwanzo. Kwa sababu mpira ulikuwa half time, Simba wameanza kuingia ndani kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Wao jamaa wale wamebaki wametanda kwenye goli lao lile, wamepiga wamefanya naomba Mungu pale. Kipa akawa nyuma yao. Baada ya kipa kuwa nyuma yao, akapeleka mkono chini, kuna kitu akakitoa, akakiweka mdomoni.
mdomoni.
Haya, akaondoka nacho ndani. Alivyorudi kumbe hizo alikuwa amemsoma. Alivyorudi tena amekuja kwenye goli lingine tena. Wamechuchumaa tena naomba Mungu, akakichomeka tena chini. Ndio mashabiki walivyoruka akaenda kutoa wa kwanza, waliruka mashabiki wawili. Wa kwanza aliruka akaenda kutoa chakati kile, akaja akachukua taulo na maji akatoka karuka nayo. Wa pili akamwambia kuna kitu umekiacha kule. Ikabidi akaenda tena akakitoa kwenye mwamba tena, ndio kipa kugeuka hivi akakutana naye akafanya kama anampiga teke hivi. Kitu. Baada ya dakika kidogo tu ndio amefungwa ile goli.
Kwa uchawi upo.
Uchawi upo. Nani yani mauzauza yapo, vini macho vipo. Kweli unaweza kuliona goli ili kumbe unapiga pembeni. Mauzauza yapo. Ndio maana nasema ligi bado, kwa sababu mtani mpaka sasa hivi anazidi pointi 7. Bado hatujakutana naye sisi wenyewe. Tukikutana nao sisi wenyewe kwa jinsi ilivyokuwepo sasa hivi tunapiga, ana tatu zetu na nne hizi tunaangalia mbele nao. Itakuwaje mbele kwa sababu michezo bado kama 11 11. Tunampiga. Hata tukimpiga mbili zinatosha, tunataka pointi 3 kwake.